Kwa neno la Mungu, tunalainisha kwa nguvu ya Yesu. Ni nini hiyo imeenda kombo? Ni nini imeenda kombo kwa maisha yako? Ni nini imeenda kombo kwa watoto wako? Tutalainisha katika jina la Yesu. Na ni lazima isikie neno la Mungu, lazima isikie sauti ya Mungu, lazima itii sauti ya Mungu. Hata hii sauti Mungu amenipatia, lazima itii katika jina la Yesu. Ni nini nimekufinyilia chini?
Shida.
Iku lagok
Hawatakuwa mkia wakati tumeachilia roho zetu.
maiku cheletu yon kakemetechigei,
Kokakebokokyi mugulelwokikyok, kokakikochi rwanyut Jehova kinyokotilil ak kipepeteo chake, atapepeta na moto, atapepeta na moto.
tukiwa tumejiachilia, kiwa tumemwachia Mungu akuje kutakasa, akotilil, kotilil ak kuchuchukanyin, akochuchukan ak maat.
Wachilia roho ya Mungu ipepete na moto, wachilia roho ya Mungu ipepete na moto, wachilia mwisho rima zikanta, wachilia nguvu ya Mungu ipepete katika jina la Yesu.
Metechi tamirmiriet metechi tamirmiriet metechi metechi kimnatetab Jehova metechi en kainetab Jesu.
Kipepeto ya Mungu iko naye, iko kwa mkono wake siku ya leo katika jina la Yesu.
Miten kichuchuketab Jehova nemiten eunyin betutab raini en kainet nebo Jesu.
Kole itilili rwanyunyin,
Anatakasa mahali pake,
itilili rwanyut eleumchin nganuk.
anatakasa mahali anaweka ngano.
Moe Jehova sobondong'ung kitilil en kainet nebo Jesu asikoik rwanyut nebo rimasia, koik rwanyut nebo nganuk, koik rwanyut nebo tamirmiriet netilil, koik rwanyut nekikonoren tuguk chemiachen, koik rwanyut nekiumchin tuguk chemiachen, koik rwanyut nekikonoren tuguk chelelachen.
Hii Mungu anataka maisha yako kutakasa katika jina la Yesu, ili akuwe mahali mazuri, mahali mazuri, mahali pa Roho Mtakatifu, mahali ya kuwekea vitu safi, mahali ya kuwekea vitu safi, mahali ya kuweka vitu safi.
Yewendi kobeku kenyit amache kebokokyigei Jehova.
Mwaka ikienda kuisha, tunataka kujiachilia, kemetechigei Jehova sikobit kochuchukan
Nataka ujiachilie Mungu apepete mima kanta, apepete roho yako, apepete maisha yako, achome kila uchafu, achome kila ilimazia, any weakness arimasi to be destroyed by fire, to be destroyed by the Holy Spirit, by the fire of the Holy Spirit, to be destroyed today in the name of the Lord.
sobeng'ung, akobel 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 akebel en maat, kebel en Tamirmiriet, en maat nebo Tamirmiriet, kebel raini en kainetab Jesu.
Rabasia, we thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
We thank you, Jesus. The Bible says then Jesus will gather his wheat.
Kiwekun kongoi. Akomwa kole akoyum keswekchik,
Ako kole akoumchi chokenyi.
akaweka kwa store yake.
Bwana wetu asifiwe. Ak iku choket nemi tuguk chekororon.
Ilosunot Jesu. Uko na store ambayo iko na vitu vingi, unakuwa store ya ngano mzuri,
Iku choket nemiten nganuk chemiachen. Iku choket nekisoren tuguk chemiachen.
unakuwa store ya kuleta vitu mzuri
Iku choket nesorunen chebo kokwet tuguk chemiachen.
yenye watu wa kijiji wanakukujia,
Iku choket nesorunen chotupche tuguk chemiachen.
yenye watu wenu wanakuja kuchukua vitu, yenye kanisa wanachukua vitu.
Iku choket nemie nesorunen kaniset. Iku choket netinye ng'oliot nemwochini chi.
Unakuwa na store mwenye uko na jambo la kusema, uwe na jambo la kusema, uwe store yenye natoa vitu mazuri katika jina la Yesu.
Iku choket neimwoe ile kikoyai Jehova. Iku choket nemong'unen tuguk chelelachen. En kainet nebo Jesu. Wakati umejiachilia mkono wa Mungu, wakati umeachilia upepetwe na moto, na moto, na Mungu atasanya ngano zake zote kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Yekaimetechigei eutab Jehova, yekaimetegei akoyai Jehova nganukchik tugul en sobeng'ung en kainet nebo Jesu.
And you will be the threshing floor.
Ak iiku ole king'oisen katika jina la Yesu.
En kainet nebo Jesu. Nemong'unen tuguk chemiachen, nemong'unen tugukab dhahabu, nemong'unen tugukab silver, nemong'unen lagok chekororonen, nemong'unen tibik chekororon, nemong'unen werik chekororon, nemong'unen ng'oliot nemie, nemong'unen kotikonet nemie, nemong'unen sorunet, nemong'unen mieindo, neng'ololchin chi kot kosob, ng'ololchin chi kot kosob rirek en kainet nebo Jesu.
Mahali pa kutokea vitu mazuri, vitu kama dhahabu tu, vitu ya silver, watoto wako wazuri, wasichana wazuri, vijana wazuri, neno mzuri, hata neno mzuri yenye nasaidia, yenye ya wema, yenye naongelesha mtu, unaongelesha mpaka anaishi katika jina la Yesu.
Rabasia.
En kainetab Jesu.
Thank you, Jesus.
Asante.
Kongoi Jehova.
Kongoi Jehova.
Nataka tuachilie siku ya leo.
Kimache kemetechigei, kimache kechop ortinwekyok akobo.
We want to prepare our way for Christ.
La Yesu, asante kwa neno lako. Tumeamini neno lako, tunaamini jina la Yesu ambaye ako na nguvu lote, ako na mama sia na masi enye rima sikanto ambaye itapepeta yote na atapepeta siku ya leo, na Mungu umepepeta uchafu yote kwa kila nafsi. Jehova umepepeta. Ni asante kwa roho ya Mungu ambaye imepepeta kila uchafu katika jina la Yesu. Ni asante Jehova, asante kwa roho ya Mungu, asante kwa Roho Mtakatifu. Tunasema pokea sifa, pokea shukurani Jehova. Tunapomaliza hii mwaka, tunamaliza na sherehe kubwa na celebration kubwa, tukisema wewe umekuwa Mungu, umetenda mema Jehova. Tunasema ni asante, tunakabidhi kila kitu kwa mkononi mwako katika jina la Yesu. Asante kwa hii familia ambaye rima sikanto yenye umekumbuka siku ya leo. Hawezi rima kanto, rima sikanto. Umesema those who are put together, my Father, that what God has put together, then no man put asunder. We thank you because there will be nothing which will put asunder. A young family which was almost Rimasia, but God has put together in the name of the Lord. Kwa ituye familia nekamach kong'emak komang'emokse we Jehova. This young family komang'emokse amu koyokte ng'olyo nebo Jehova mang'emokse makigestos bitu chomyet, bitu kalyet nekekonech nesire kabwatutikab biik.
Yes. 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 Yes, Lord.
Alosun Jehova.
Yes.
Tunasema ni asante kwa sababu umetenda.
Yes.
Wewe ni Mungu, wewe ni kimbilio, wewe ni ngao yetu.
Yes. Yes, Lord.
Tunapomaliza mwaka, tunasema tuko mkononi mwako.
Yes. Yes, Lord.
Tutamaliza Jehova kwa sherehe kubwa.
Yes.
Tunasema ni asante kwa sababu tunaomba tukuamini katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Yes. Amen.
Karibuni kwa viti. May God bless you.
Go.